Jana.
Siwezi kukupongeza.
Kwa nini?
Yaani wewe hatima yako ni leo.
Hatima yangu ni leo.
Ibenge akifanya nani, Ibenge leo akipunguza spidi akipigwa, wewe kazi unayo. Kwa sababu timing yako hii upite, inatakiwa Ibenge ashinde ili ana pointi nyingi akuachie wewe. Ibenge leo akipigwa, kwa hiyo hata kuonea huruma. Sahau. Kwa sababu akishinda ule kijana atakuwa na pointi ngapi? 7. Si ndio? Mathematics hiyo.
Mathematics hiyo.
Mathematical football.
Ndio, mathematics?
Or football arrangement, si ndio?
Asante baba. Asante asante.
Ibenge akishinda leo akipigwa na kwa na pointi 7. Kwa hiyo hata kuonea wewe huruma. Ukipigwa na baki na nne zako hizo hizo. Yule akija na kuichukua ile tambara deke ambayo hata na Mungu nzuri.
Ah, kwa hiyo Ibenge atafungwa afa tufunge sisi.
Yani Ibenge atafungwa.
Leo.
Si ndio leo? Akishafungwa leo Ibenge atakuwa na hasira na wewe akuache.
Atakuwa na hasira.
Kwa hiyo tunamfuata kule. Sasa alikufanya vibaya kwa Mkapa umesahau. Kwa hiyo atakufuata tena kule. Wewe ukimfuata kule hawezi kukuacha. Huyu kijana hata umpige Ibenge leo anaenda kupata ile ngoma ngoni togwala wote ulipiga jana ile. Ile makele timu ya Tabora ile nzuri. Wewe ushawahi kuona kipa anapiga penalti?
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe umethibitisha kwa vitendo. Nilikuwa nawaambia watu kila siku wakawa wanabisha. Nyie kwanza sio bahati mbaya mnaitwa makolo. Na sio bahati mbaya nyie ni madunduka.
Kwani
Kwa sababu hamjui mpira. Leo umethibitisha kwa sauti kubwa kwamba wewe hujui mpira. Nataka nikuelezee kitu. Sisi Yanga mechi ya leo hata tuiangalie.
Ndio.
Na hatuna mchongo nayo kabisa.
Ndio.
Sisi Yanga tunawaza mechi zetu mbili zilizobakia. Mechi ya Al Hilal na mechi ya Mwarabu. Yule Mwarabu atakuja Benjamin Mkapa, kwa mfano ameshinda leo, atakuja na pointi 10 Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sisi Ibenge hatuwezi kumwacha kule kwake, tutamshona. Ili gari limewaka shehe sasa hivi.
Sawa.
Tutamshona Ibenge pointi 7.
Ibenge.
Tukija kwa Mkapa na Mwarabu mechi ya mwisho na pointi 10, tunamfunga yule goli 3 au goli 4.
Kwa mpira wa siasa mnaweza. Kwa mdomo.
Kwa hiyo ushaenda kwenye siasa.
Si huo mdomo.
Wewe hapo ulicheza wapi wewe mwanzo?
Mimi nimekupa technique.
Wewe hesabu zako ulicheza wapi? Mdomoni, kwenye pua?
Technique.
Technique. Mimi mdomo, wewe technique.
Nimekupa technical football.
Ah, sawa. Sasa wewe una jambo leo.
Technical football. Leo hiyo.
Wewe una jambo leo. Sisi kama wana Yanga, nikwambie tu ukweli, umekuja hapa. Hakuna heri hata moja tunakuombea. Tusio wanafiki.
Kwa
Si ndio bwana? Hakuna heri hata moja tunayokuombea. Msimu huu haya mmeanza wenyewe muyamalize.
sisi.
Mmeanza wenyewe kushangilia wageni muyamalize. Sisi leo ndo nitaangalia mpira, sio kesho.
Kumbe
Leo nitakaa saa ngapi? Saa moja?
saa moja.
Nitakaa saa moja na msuli wangu vizuri, nitatulia vizuri. Uzuri ile mechi haina mashabiki, kwa mashabiki kwenye TV.
Ndio. Ndio.
Tutaiangalia ile mechi vizuri. Leo mkishonwa, nyie mtakuwa klabu ya kwanza Afrika mnatolewa na pointi 9.
Kitu kizuri.
Haya maneno yangu utayakumbuka. Nenda kafanye shopping.
Sisi.
Hamtafuzu na mna pointi 9. Mtakuja kunikumbuka.
Nisikize ALIKAMWE, unajua mimi napenda kutumia ile evidence kitaalamu.
Haya, tumia evidence.
Kuna msimu Simba alipoteza mechi mbili kama wewe, alifungwa nyumbani, akafungwa kana pa.
Usiseme hivi, alifungwa 5 na Ali, afungwa 5 na Vita.
Acha msimu huo. Acha msimu huo, siongelee huo, siongelee.
Au hutaki? 5 usitaki.
Huo msimu ulikopo wote majaji hapo juu kuna vita, kuna mimi nishapita, nilipigwa hapa, nikapigwa hapo kwa Mkapa.
Haya, ulifungwa na Raja 3. Mimi nakumbuka. Sio ukapigwa, ulipigwa 3 na Raja Casablanca.
Sawa, sawa.
Sasa mbona una haraka haraka?
Na Raja. Nakukumbusha. Ila tulipofuatilia mifumo ya kimipira ili upite kwenye hali ngumu kama hiyo, watakuwa mtafute kibondo mfunge nyumbani na ugenini. Tulimtafuta nani? Vipers.
Bypass ndio.
Tukampiga nyumbani na ugenini. Na wewe ndo msimu huu ulikutwa na upepo huo, ulipigwa mechi mbili, si ndio? Kwa hiyo itakuwa mtafute kibonde ambao nani? TP Mazembe.
Sasa sisi Afrika kibonde wetu ni wewe, haupo huku.
Sikilize. Hamna. Watakuwa usikilize.
Sisi Champions League haupo, yani sisi Yanga tukiulizwa kibonde nani Yanga? Si Simba. Haupo kwenye Champions League.
Kwa sije kibonde wetu, si ndio kibonde wetu?
Sasa mara 4.
Nyinyi ndio hizi. Mara nne. Wangu pe historia.
Yaani tuseme hujazoea.
Nikupe historia documentary.
Hujazoea.
Wangu niingie kwenye documentary.
Doko, kafanye shopping bwana, nimalizia muda.
Kitaalamu, ngoja.
Kafanye shopping, nenda. Pita.
Mwambie na yeye anahusika kwenye mgao. Anahusika.
Bana, hausiki.
Kwenye nini?
We!
Mgawa nini?
Hausiki na nini?
Haelewi.
Atoe hela yake.
Mgawa sijui.
Muulize yeye, anasema TP Mazembe ni kibonde. Yeye aliwahi kumfunga lini? Tangu amekutana na TP amewahi kumfunga.
Sasa muona sasa ndio shida watu wa Yanga. Ndio shida watu wa.
Sio shida watu wa Yanga. Wewe lini umewahi lini umewahi kumfunga TP Mazembe tangu umekutana naye?
Sasa Mazembe ile kabatini la vikombe 5 vya Afrika ndio nacheza naye mimi.
Kwa sasa hivi kabati imepasuka.
Mazembe hii Mazembe hii unaiona hata ukimwaga na Tabora hatoki.
Kwa hiyo Mazembe kabla haijakutana na Yanga ni nzuri,
Hii Mazembe.
Kwa sasa hivi kabati imepasuka.
ila ikishakutana na Yanga ni mbovu.
Wewe ushawahi kuona wapi timu kipa ndo anapiga penalti? Huku nyuma anaachwa nani?
Alifunga.
Basi kafanya shopping.
Nyuma anaachwa nani?
Ali fanya shopping.
Hakufunga. Nyuma
Nenda, nani nimlipie mimi? Analipa hela yake. Huyu kazungumza vizuri mwanzoni.
Mandala, nenda kamuungishe.
sawa.
Mbali na utani wote kazungumza vizuri kwamba amekuja kumuunga mkono Mzize, si ndio bwana?
Ni kitu kizuri alichokifanya.
Kitu kizuri. Amezungumza huyu bwana. Kwa hiyo anakwenda kumuunga mkono kijana wa Kitanzania. Huyu naye ni kama Chasambi tu. Hana taratibu sana.
Kama nani? Ah, hawezi kufanyisha na Chasambi.
Hana mchezaji anayemvutia kule. Kwa hiyo vitu vizuri vinafanyika huku. Kwa hiyo amekuja kusupport tena.
Kwani kitu kibaya? Ngoja kuna kitu nikukumbushe.
Nenda basi, si umeshakusifia.
Kwani hata Mzize si alisema kuna nani? Kuna Wesu wa Wesu.
Mzize huyo.
Nani?
Nani?
Maxi. Max alisema kuna Wesu wa Wesu, si mpira. Kwani kitu kibaya?
Basi kafanya shopping.
Kwani Alikamwe wewe si mtu wa mpira?
Ni mtu wa mpira.
Kwani ukaambua Simba mchague mchezaji mzuri umuone.
Kafanya mzuri. Namuona yupo pale Kitale Mkwala.
Nani?
Amekataa.
Kamwe, Kamwe, Ali Kamwe, Ali Kamwe.
Bwana mpisheni, mpisheni, kafanya shopping.
Nyeko Ali
Hapa, kwenda hapa.
Shopping na umeshanunua t-shirt.
Tayari, yuko wapi t-shirt?
Nishanunua iko kwenye gari yangu.
Ah, basi sawa.
Nimekuja na umeme.
Umeme?
V8.
Niambie. Kamkataa Mkwala huyu. Niambie.
Amemkubali Mzize lakini
Kwa hiyo jambo linakwenda vizuri, wanayanga wanaendelea kuja hapa kufanya shopping na bahati nzuri mmeona pia hata watani zetu wanakuja hapa. Lengo ni kumuunga mkono kijana kwa picha ya taifa, afanye vizuri na tunamtakia kila la heri kwenye safari yake.
Tukistiki hapo hapo jana mmekuwa na mechi nzuri na mmepata ushindi wa kwanza nyumbani kwenye mashindano msimu huu. Kuna nyinyi kama viongozi, ushindi wa jana ni mnauchukuliaje kuelekea sasa robo finali?
Ushindi wa jana bana hauna maelezo yaliyojificha. Ni ushindi ambao umetupa morali na umetuinua kwenda kupambana zaidi. Kwa hiyo tunaamini point tatu za jana, ndio maana nilikuwa nawaambia wanayanga jana, tuna kila sababu ya kufurahi kwa ushindi wa jana, lakini hatuna sababu ya kusherehekea, sababu shida ya sherehe bado. Tunatakiwa tufurahi na tujipongeze, tumefanya vizuri, tumechukua point tatu, ila muda wa kusherehekea bado. Jana tujipongeze, lakini sio muda wa kufurahi na kufanya sherehe. Tumefurahi, tumejipongeza, tumechukua point tatu, tuna goli tatu, lakini tunatakiwa turudi kwa sababu mechi ni back to back. Timu inaondoka hapa tarehe 9 kwenda Mauritania. Tarehe 10 na ngapi? 18 pana mechi nyingine hapa na MC Alger. Kwa maana yake wana Yanga, kazi ambayo mliifanya jana kwenye maandalizi inabidi iendelee, hakuna muda wa kupoteza. Yaani back to back mpaka kufika Valentine Day tutakuwa tunazungumza hapa, tunasherehekea siku ya wapendanao, tupo kwenye robo finali. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kweli kweli, hatuna muda sasa hivi wa kufanya party hapa na nini, hamna. Muda wa sherehe utakuja. Sasa hivi tunajipongeza, lakini kazi inabidi iendelee.
Clement Mzize ni kama
Amekuja kwanza? Amefika bado? Anakuja Clement mwenyewe hapa, atakuja mtamuhoji hapa, kwa msiondoke. Mzungumze naye na yeye pia atoe shukrani yake kwa nyie na kwa wananchi waliokuja hapa.